Ya makocha wapya wa soka la wanawake kutoka mikoa mbalimbali itasaidia kukuza soka la wanawake hapa nchini. Mkufunzi wa kozi hiyo Wilfred Kidao pamoja na mratibu wa kozi hiyo Mia Mjengwa pamoja na mmoja wa washiriki wa kozi hiyo Scholastica Luhende wamesema makocha hao wapya watakuwa na kazi ya kufundisha wachezaji wengine.
Kwamba sasa mpira wa miguu kwa wanawake unazidi kusambaa, kwamba ukiangalia wengi wanatoka kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi ambao viko sehemu kubwa katika wilaya nyingi Tanzania. Kwa maana sasa tutakuwa na mabinti zetu huko ambao watafundishwa na watu ambao sasa wana knowledge ya mchezo husika, tofauti na huko ambako mtu alikuwa anakwenda anasimamia.
Kocha hapa ambao pia ni walimu katika vyuo hivi wanaenda kwa sasa kusajili washiriki wao ambao ni wanawake vijana 50 katika kila chuo. Hawa 50 watakuja kwenye kozi ya mpira ambayo inaingia coaching, inaingia refereeing, inaingia sports management na sport medicine na pia kucheza mpira. Kwa hiyo hawa wana role mbili, wataenda kuwafundisha kama makocha kwenye timu zao, lakini pia wanaenda kufundisha ukocha.
Soka la wanawake limejikita katika miji mikubwa tu, mfano hapa Dar es Salaam, lakini sasa hizi tumechukuliwa sisi kutoka katika sehemu mbalimbali vijijini. Kwa hiyo tutaenda kuwaonyesha, sisi tutakuwa ma role model, tutaenda kuwaonyesha, tutawaambia faida ya kucheza soka la wanawake.
Hiyo ni ya siku 10 wa washiriki kutoka katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Zaidi ya makabila 125 ya hapa nchini yatashiriki katika